Livenagee Roundup.
Hello, Sister Rehema.
Habari.
Salama.
Karibu.
Asante sana. Mimi nahitaji kujua kuhusiana na ishu ya soko la hisa. Natafuta mtu wa kuniambia soko la hisa kwa lugha rahisi sana.
Kwa lugha rahisi sana.
Yes, na ni kitu ambacho kipo sana, kimeshakuwa na historia kubwa mpaka ikaleta Great Depression Marekani, lakini
Bado kwamba watu hawajapata elimu ya kutosha kuhusu hii.
sure. Hivi kwa lugha simple sana, Darema, unaweza ukaniambia soko la hisa ni kitu gani kwa Mtanzania wa kawaida kabisa?
Labda nianze hisa ni nini?
Okay, hisa kwanza.
Hisa ni sehemu ya umiliki. Yaani hiyo ndo lugha rahisi. Kwamba wewe ni mmiliki wa sehemu wa kampuni fulani.
Okay.
Kwa Kiingereza imekaa vizuri kwamba shares. Yaani share, unasema hii share yangu, umeona? Hii share fulani kwamba hiki ni kipande cha fulani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo tunasema ni ina maana wewe ni owner wa hiyo kampuni at a certain percent. Ndo maana nzuri ya hisa.
Okay. Sasa tukirudi kwenye perspective ama mtazamo wa mtu ambaye ni kama mimi au kijana tu ambaye anaambiwa una uwezekano na wewe ukawa sehemu ya kumiliki kampuni hata kubwa ukaweka ukanunua hisa zako. Kwa upande wa kampuni, ni nini ambacho huwa kinafanya kampuni inakuwa na hisa bilioni 1, hii 500, hii 10,000, hii ni nini waga wanagawaje na kwa nini ni lazima kuwe na wanahisa wengi hivyo kama ni kampuni kubwa ambalo linaweza kujiendesha?
Yaani sheria zinataka kwamba unapotaka unatokea utoe umiliki.
Oh yeah.
Yaani wewe si ukiwa na kampuni yako ni mmiliki 100%, si ndio?
Tuseme madini.com ni kampuni.
Ehe.
Mm.
Madini.com ni kampuni ambayo inamilikiwa na wewe kwa 100%.
Yeah.
Unaamua kutoa 30% ya hiyo kampuni, unaigawanya katika hisa ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Inategemea, kuna yani kila kampuni na namna inavyoamua kugawanya. Kwa mfano kuna hiyo kampuni ambayo nimekwambia ina hisa bilioni 2, yenyewe iliuzwa kwa mara ya kwanza kwa shilingi 250.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini ambayo hiyo kuna hiyo kampuni nyingine ina hisa milioni 500, iliuza kwa mara ya kwanza hisa zake kwa shilingi 600. Kwa hiyo ni kampuni yenyewe kulingana na polisi zake, tunasema sheria zake binafsi, inaamua kwamba itauza hisa ngapi kwenda kwenye jamii ili iweze kupata ule mtaji, kwa sababu hisa kampuni inavyouza hisa kwa mara ya kwanza inalenga ipate mtaji.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanasema okay, labda sisi kampuni hii tunataka mtaji, kwa sababu ili kampuni ipate mtaji kuna njia nyingi. Njia nyingine ni kukopa, lakini njia nyingine ni kukaribisha watu wengine wawe wamiliki na wewe.
Mm.
Yaani tuseme, napenda kutumia mfano kwamba duka la Mangi, si twalijua duka la Mangi wote, si ndio?
Mm. Oh, yeah.
Inawezekana likawa lina thamani ya shilingi milioni 20.
Oh, yeah.
Lakini Mangi amechoka kuuza duka dogo, anataka awe na supermarket, anataka kuexpand biashara yake, si ndio?
Mhm. Okay.
Anahitaji hela ya kufanya hiyo kampuni yake, hiyo duka lake la Mangi liweze kuexpand, si ndio?
Mm. Mm.
Ili aweze kupata hela itakayomsaidia kuongeza duka lake la Mangi kwenda supermarket, inabidi apate hela za kuongeza wafanyakazi, za kuongeza nini product, za kuongeza jengo, za kupamba jengo na vitu kama hivyo, si ndio?
Mm. Oh. Yeah.
Kwa hiyo badala ya kukopa, hakopi sasa.
Okay.
Anasema okay, mimi ni duka sitaki kulimiliki mwenyewe, nakaribisha watu wengine walete mitaji yao.
Okay.
Umeona eh?
Mm.
Wakileta mitaji yao, mimi kama nina milioni 20, nataka ili duka labda liwe na thamani ya milioni 100, si ndio?
Mm.
Kama yeye ana milioni 20, ina maana tayari anamiliki ile duka kwa 20%, si ndio? Unanielewa hapo?
Yes.
Ina maana sasa mtu mwingine atakapoleta milioni 1, atakapoleta milioni 10, atakapoleta milioni 20 nyingine, tunaendelea kujumlisha mpaka tupate milioni ngapi? Milioni 100.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakapopata milioni 100, ina maana yule aliyeleta milioni 20 ana 20% ya umiliki wa hiyo supermarket mpya inayoanza.
Oh, yeah.
Atakayeleta milioni 5 ana asilimia yake 5 ya umiliki wa hiyo supermarket.
Mm. Mm.
Atakayeleta milioni 40 ana asilimia 40 ya umiliki wa hiyo supermarket, mpaka tunapata milioni 100 ambayo sasa tuna expand hilo nini
Duka linakuwa supermarket.
linakuwa. Kwa hiyo that's a simple definition kwamba tu nahitaji kuexpand, kwa hiyo ninahitaji hela nyingine, sitaki kukopa kwenye benki, lakini nataka watu wengine wamiliki pamoja na mimi. Kwa hiyo wanapomiliki pamoja na mimi, Faida ikipatikana, kwa sababu hamna biashara inayoanza ili ife, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo faida ikipatikana sasa inagawanywa kulingana na kila mtu alichokiwekeza. Kwa hiyo tukipata faida labda milioni 10, ina maana mimi mwenye mtaji wa 20% nitapata 20% ya hiyo faida, si ndio?
Okay. Oh yeah.
Livenagee Roundup.
Hiyo ni hisa. Sasa tuingie kwenye soko la hisa ambalo ndo kizungumkuti kilipo.
Sasa okay, katika masuala ambayo watu waga wanapenda kuniuliza, wananiambia nataka hisa ya kampuni fulani, lakini nimeenda kwenye hiyo kampuni wanasema hawauzi.
Nimeenda kwa Mangi sasa, Mangi anasema siuzi.
Ehe. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba, yani kwa mfano kampuni ikishajiorodhesha kwenye soko la hisa haiuzi tena hisa yenyewe kama yenyewe. Kwa mfano okay, Vodacom wana hisa za Vodacom, lakini ukienda Vodacom leo huwezi kupata hisa. Ikishajiorodhesha sokoni kwenye soko la hisa, hisa zote zinapatikana kwenye soko la hisa.
Ambalo ni wapi?
Dar es Salaam Stock Exchange.
Okay, kwa hiyo unaenda ofisi zao pale.
Hilo sasa hauwezi kwenda ofisi zao moja kwa moja.
Unafanyaje?
Kuna mtu anaitwa dalali wa soko la hisa
Mwananchi wa kawaida anajua. Hiyo dalali hawakosekani.
yaani dalali kila sehemu. Kwa hiyo hauwezi kwenda soko la hisa moja kwa moja, ila kuna mtu ambaye anakuunganisha wewe na soko la hisa ambaye anaitwa nini? Dalali. Na kuna kampuni 18 Tanzania ambazo zinafanya udalali wa soko la hisa. Kwa hiyo huyo dalali sasa yeye ndo atakurejista, atakufungulia atakujazisha fomu, atakufungulia account.
Okay, anakushauri kila kitu kwamba wekeza hapa, wekeza hapa.
Lakini wewe pia kama mwekezaji unatakiwa uwe ni mfuatiliaji, yaani uanze kujifunza kuhusu soko la hisa,
Sawa. Na hii nimeifanya Darema kwa sababu ya mtu wa kawaida kabisa ambaye anasikiliza mwenye hela ndogo. Umesema mpaka shilingi 600, mwenye 200,000, mwenye 300,000. Ni mtu mahitaji gani ambayo atafanya mimi nikawekeze kwenye soko la hisa na nisifungue duka langu mwenyewe, nikawekeze kwa yule Mangi, nimwambie okay Mangi utafanya hiyo biashara, mimi nitakaa huku nisubirie tu faida.
kwa sababu kwanza hiyo tunaita pato tulivu.
Pato tulivu.
Tunaposema pato
Nimeipenda hiyo hashtag, pato tulivu.
tunaita pato tulivu, tukimaanisha kwamba unajua kuna aina mbili za vipato. Kuna pato lile ambayo inabidi uende kazini wewe kama wewe ukapambane ufanye kazi. Watu tunajua kabisa kwamba kwa mfano unauza nguo za mitumba, inabidi uamke asubuhi uende Ilala Boma ukadake nguo, yani sasa inaitwa active income, kwamba yani lazima ufanye kazi ili uweze kufanyaje, ili uweze kupata faida.
Yeah.
Lakini kuwekeza kwenye kampuni ambayo imejiorodhesha katika soko la hisa tunaita ni pato tulivu, kwamba fedha yako inakufanyia kazi wewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo maanake kuna wale watu wanapata hela za ghafla, kama nafikiria kama mimi nimetokea kaskazini, tulikuwa tunapiga hela ya mawe sana, madini kule. Alafu unakuta mtu amewekeza kwenye biashara hazieleweki au watu wameshinda bahati nasibu. Kwa hiyo kumbe unaweza tu ukiona uelewi hivi ninunue ardhi nifanye biashara gani, bora uitupie kule.
ni bora kwa sababu kwa mfano umewekeza sasa kampuni labda CRDB wako nchi nzima wanafanya vizuri, bora uwape uwekeze huko, kwa sababu jinsi kampuni inavyofanya vizuri, inavyozidi kupanda, ina maana wewe utaendelea kupata gawio, utaendelea kupata, itaendelea kuongezeka bei hisa. Siku ukiuza utakuta labda imekuwa na umeuza kwa bei kubwa kuliko ile ambayo ulinunulia mara ya kwanza. Kwa hiyo kama hivyo watu ambao wanakuwa na fedha nyingi ambayo labda hajui haipelekee wapi, ni bora iweke huko kwenye soko la hisa.
Livenagee Roundup.
Okay, so kwa kumalizia Darema, nashukuru sana umetupa mwanga sana kuhusiana na hili. Iliwahi kutokea ajali kubwa sana na Marekani miaka fulani kwenye soko la hisa likashuka na tukapata kinachoitwa The Great Depression ambayo tumeisoma mpaka shuleni. Na kuna hasara gani kwenye hii? Linaweza likatokea hilo Great Depression likapigwa na kitu chenye ncha kali mwekezaji mdogo?
Yaani katika uwekezaji wa hizi nani masoko ya hisa tunasema kwamba inabidi mwekezaji kwanza asubiri, asiwe na haraka, kwa sababu ni kama tulivyoongea kwamba ni pato tulivu. Kwa hiyo kama pato tulivu, ina maana kipato chake ni cha taratibu, kwa sababu wanasema yani haijalishi soko litingishike kwa namna gani, lakini lazima linakuja wanasema linajicorrect. Wanatumiaga hili neno kwamba market correct itself, kwamba linajisahihisha lenyewe. Kwa hiyo kuna tajiri mmoja anasema kama hauwezi kukaa na hisa miaka 10, achana nazo. Yaani hata usikae nazo dakika 10. Kwa hiyo
Kwa hiyo hisa ni kama shamba la miti fulani hivi kwa mtu mwenye malengo mazuri.
yani uwekezaji ambao ni unatakiwa uupe muda, kaa nao muda mrefu. Chagua kampuni nzuri, kaa nao muda mrefu, lazima matokeo yanakuwa mazuri.
Na ni mpaka niuze hizo hisa ndo hela ije, au ile akaunti hela zinaingia kila nani?
Kama kampuni inafanya vizuri, si inatoa gawio, unakuta kila mwaka kampuni inatoa gawio. Kwa hiyo hiyo ni hela nyingine ukiachana na zile hisa zako zinavyoongezeka bei, kupata ile gawio kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kwa hiyo na yenyewe ni faida nyingine ya kumiliki hisa.
Wow.
Kwa mfano kama kuna tajiri mmoja hapa Tanzania, yeye anamiliki kwenye kampuni fulani hisa milioni 32. Yaani ukihesabu zile hisa 1, 2, 3 zinafika milioni 32. Kwa mwaka huu hiyo kampuni ilitoa gawio la shilingi 50 kwa kila hisa.
Wow.
Alipata almost 1.4 billion gawio hilo.
I say. Kwa hiyo hata ukipata shilingi moja huyo bado ana mabilioni.
Bado na mabilioni. Kwa hiyo kama mtu anaamua kuingia kwenye soko la hisa, aamue kuwekeza heavily sana, lakini ahakikishe kwanza, kisha anakuwa anawekeza kwenye elimu, anafahamu soko la hisa vizuri, anachagua kampuni nzuri na anawekeza vya kutosha.
Livenagee Roundup.
Niwe na shilingi ngapi kwa haraka haraka kwenda kununua hisa?
Unatakiwa minimum kiwango cha chini cha hisa kununua ni hisa 10. Kwa hiyo kuna
Sasa hisa 10, lakini brokers unajua hata nijali nikifika ofisini pale eti nataka kununua hisa 10, atanitafutia kikampuni kinachokufa kesho kutwa. Haya, weka hapa hisa 10, ondoka.
hapana. Hawezi, kwa sababu yeye anataka uwe mteja wake kila siku. Hawezi kafanya hivyo. Utapata tu.
Okay.
Kwa hiyo kama ni hisa 10, kwa mfano kama kuna kampuni ambayo inauza hela nyingi ni kama 16,000. 16,000, 17,000, nimepoteza kidogo hapo namba. Kati ya 16,000 17,000. Ina maana hisa 10, ina maana unatakiwa na 160,000. Tayari unakuwa mmiliki, unaanza kumiliki hisa. Umeona?
160,000 tu.
Lakini kuna kampuni ambayo pia ni nzuri iko sokoni inauza shilingi 235 I guess mpaka 240. Kwa hiyo kwa shilingi 2,500 unaanza kuwa mmiliki wa hisa. Kwa hiyo tu ni mtu kuamua kuingia sokoni.
Na kutafuta hizi taarifa na maarifa za mambo ya hisa. Kwa hiyo nashukuru sana Darema kwa hii elimu na itabidi tuwatafute hivi haya mambo hayawezi kufanyika kwa sababu Gen Z sasa hivi wanataka wabonyeze tu kwenye simu dui dui dui, ajiunge na hisa dui dui dui, awekeze.
Karibu sana. Inawezekana kabisa.
Wow.
Kuna application ambayo ipo, unanunua kabisa, unamaliza kila kitu.
How? Inaitwaje hiyo application? Please tupe.
Inaitwa DSE Hisa Kiganjani.
DSE Hisa Kiganjani, ambao ukidownload hiyo inafanya kila kitu mpaka mabroker.
Hisa Kiganjani. Yaani ukidownload hiyo kuna sehemu utaambia pale you don't have CDS account, register. Kwa hiyo utaregister. Ukiregister unahitaji tu kuwa na NIDA. Utaingiza taarifa, yale maswali watakuuliza, utaingiza taarifa zako, utamaliza, watakupa username na password. Wakishakupa pale, na maana siku za soko ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4:30 mpaka saa 10 jioni. Umeona? Kwa hiyo hapo katikati hapo unaruhusiwa kuingia kununua hisa, na ukinunua zikishapita unaandikiwa kabisa pale kwamba fulfilled, kwamba imewezekana, umeshamaliza. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa humo rahisi.
I say, yani sijui Mungu atupe nini Makmuga. Darema, asante sana kwa hii elimu, ilikuwa ni muhimu sana kuzungumza na wewe and I am so blessed kwamba umeweza kutuelezea kwa njia rahisi hivi.
Nashukuru sana, karibu sana.
Na asante sana, karibu pia madini.com.
Okay, basi sawa, hamna shida.
Hii ni madini.com.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi.